Basi ndugu zangu, tumesikia maelezo hayo ambayo yanahusiana na parokia yetu hii mpya, parokia ya Bwiru. Niongezee tu kwamba kwa hali niliyoiona hata kama sikuandika, ni vizuri jumuiya tulizonazo ziratibiwe vizuri, ikiwezekana ziongezwe zingine, kwa sababu kuna zingine ni kubwa, ni pana, na tulishaazimia katika sinodi yetu kwa kweli ni kuanzia familia 8, zikizidi sana basi 15 mpaka 20 pale, zisizidi hapo. Sasa zinapozidi hapo inakuwa ni kijiji kizima sasa, zote hiyo ni jumuiya. Kwa hiyo paroko, nafikiri zoezi la kwanza utakaloanza nalo, hata kama sijakutaja, hapo ina maana mapadri wote wanasikiliza kwa sababu ufanye kuzigawa zile jumuiya. Basi paroko wa parokia hii atakuwa Father Josephat Nzioka SMA, na atasaidiwa na Padri Jeremia, anaitwa Jeremia Kitieu.
Tusimame.
Mimi Padre Josephat Nzioka SMA nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, naahidi kushika yote yanayofundishwa na kuelekezwa na Mama Kanisa, ikiwa ni pamoja na mafundisho tanzu na mapokeo halali ya Kanisa. Kwa namna ya pekee, naahidi kutimiza kwa uaminifu shughuli zote za utume wangu katika kuwahudumia watu wa taifa la Mungu niliyokabidhiwa kwa ajili ya wokovu wangu mwenyewe, kwa wokovu wao na kwa sifa na utukufu wa Mungu, na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyashika kwa mikono yangu. Ee Mungu unisaidie.
Pasiasi sasa pako tupu, nitumie nafasi hii kumtaja paroko mpya. Ameitwa na msomaji paroko, yani Waitalia wao wana paroko.
Padri mpya, padri paroko mpya wa huko atakuwa Padri Alex Kitwala. Asimame na yeye aje hapa vile vile. Yeye alikuwa ni paroko wa Kawekamo. Kwa maana hiyo hata Kawekamo na penyewe pako wazi. Sasa paroko mpya wa Kawekamo atakuwa Padri Ferdinand Nyanda. Na yeye na wao wote waje hapa.
Mimi Padri Ferdinand Nyanda.
Mimi Padri Alex Kitwala nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Sulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, naahidi kushika yote yanayofundishwa na kuelekezwa na Mama Kanisa, ikiwa pamoja na maandiko, mafundisho tanzu na mapokeo halali ya Kanisa. Kwa namna ya pekee naahidi kutimiza kwa uaminifu shughuli zote za utume wangu katika kuwahudumia watu wa taifa la Mungu niliyokabidhiwa kwa ajili ya wokovu wangu mwenyewe, kwa wokovu wao na kwa sifa na utukufu wa Mungu, na kwa maandiko haya matakatifu nayoshika kwa mikono yangu. E Mungu unisaidie.